Inasambaa kwenye saa 4, kwa hiyo Shamsi atakuja kufanya kazi hiyo. Kwa pia sio siku nzuri sana kwa kutenda mambo mazuri. Inakuwa siku nzuri ya kujiepusha kwenye mambo ya shari, kwa sababu ukitafuta shari huwa inakuwa shari kweli kweli. Lakini siku iliyojificha, siku iliyojificha maana yake kwamba mambo yake mengi yanakuwa siri sana kutokana na siku nyeusi. Saa 5 kuna kuwepo na Zuhra. Zuhra huyu ni wa kike, ni kama yule ambaye tumempata Ijumaa asubuhi, ila hapa hafanyi kazi kama ile iliyokuwa Ijumaa asubuhi. Hapa anafanya kazi kutokana na sifa ya siku iliyokuwepo. Kuficha sifa ya upendo, ina maana kama mtu anakuambia anakupenda saa 5 asubuhi Jumamosi, unahitaji kutafakari. Unahitaji kutafakari. Kama ikiwa Jumamosi hiyo ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi, basi inawezekana anachokwambia kina ukweli kwa 100%. Ila kama Jumamosi hiyo ni mwanzo wa mwezi, mkatae. Mnafiki huyo, muongo, sio mkweli. Na kama ni katikati ya mwezi ni 50 kwa 50, huenda ni kweli au sio kweli. Saa 6 Atwaridi. Atwaridi huyu ni yule tulompata Jumatano saa 8 ambaye ndiye atakuwepo hapa saa 6. Herufi zake ni zipi? Kama sikusema saa 5 ya Zuhra. Zuhra huyu ni wa Ijumaa, manake anaongoza B, N na Z. Mwanamke. Utaona hizo kujua sifa ya kike. Kwa mfano pale namba 1 Jumamosi ni J na V, ambao J na V namba 10. Namba saa 2 ni nani? Ni huyo L na X ambao ni namba 12. Alafu saa 3 ni H na T ambao ni namba 8. Na saa 4 hakuna herufi zinazoongozwa. Saa 5 kuna Zuhra ambaye ni B, N na Z namba 2. Sawa bwana? Saa 6 tuna F na R namba 6. Umeona hizo namba? Zote zinagawanyika kwa 2. Sasa utagundua hapa kitu ambacho ninakufundisha. Na hata ukija saa 7 unakutana na D na P, yani unakutana na kamari wa kike ambaye unampata Jumatatu asubuhi, anachukua D na P namba 4, inagawanyika kwa 2, ambako siku katika masaa yetu 7 kwa siku tunakuwa tumemaliza pale. Lakini bado hatujazungumza namba 6 hiyo ya utwaridi. Huyo utwaridi namba 6 inakuwa F na R, udongo yabis, udongo usiokuwa na rutuba, udongo wenye shida, sehemu ya kifungo, malazi, vitu kujificha. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke na unataka kwenda kupima ujauzito wako kwa mara ya kwanza, hakikisha usiende hospitali ikawa Jumamosi saa 6. Mbaya. Au kama wewe unahisi ugonjwa wako haueleweki, yani katika sifa hofu ya mtu kutokugundua magonjwa, kwamba wewe unaumwa lakini ugonjwa utaujua juaje? Nenda hospitali, nini kinanisumbua? Hasa kufika pale hospitali, daktari awe na uwezo wa kujua magonjwa anayekusumbua. Basi kama utaenda Jumamosi saa 6, kuna uwezo mdogo sana wa daktari kujua magonjwa anayekusumbua. Tulichokizoea ni uchawi.
Uchawi, lakini Mungu ameandaa. Vyote hivi ni vya Mungu jamani. Vyote hivi vipo, Mungu ameviweka. Ila wewe utakachoshika uchawi, ushirikina, uchawi, ushirikina. Manake ndo kitu ulichoaminishwa na ulichokisikia na ndio umekibeba. Lakini Jumamosi saa 6 kama mwanamke amekwenda kupimwa labda ujauzito, upo uwezekano wa kuambiwa hana ujauzito. Au mtu ameenda kupima magonjwa yoyote, upo uwezekano asipate majibu kwa usahihi. Na ni siku nzuri. Kwa mfano, kwa huu muda wa saa 6 Jumamosi, una jambo baya limeandamwa au kuna watu wanakufuatilia vibaya, wanataka wakuue, wanataka wakuangamize. Ukishajua majina yao, ukiyajua majina yao, usihangaike, usiteseke. Andika majina yao, na kila ukimaliza andika namba 6. Kila ukiandika jina andika namba 6. Kwa majina unaandika mara 6 6, sio 7. Unaandika mara 6 6. Na kila ukimaliza kuandika jina la huyo mtu unaweka namba 6 mbele yake. Alafu kuwa na hiki kitu hiki. Sasa hapa kuwa na chupa 6. Kuwa na chupa 6. Iwe ni deni, watu wanakutisha sana. Iwe ni jambo lolote, unatishika mno, unakosa raha, unakosa kutembea, hujui. Basi wewe kuwa na madungwa chupa 6. Alafu chukua karatasi iliyochafuka chafuka, isiwe safi sana, iliyochafuka chafuka, au chukua karatasi mpya hata mtoto hivi aikalie au ukojolee, yani ichafuke kidogo hiyo karatasi. Andika majina ya huyo mtu anayekufuatilia au anayekudai au chochote kile. Alafu uwe na chupa 6, zingatia. Ukishaandika kila jina lake, andika mara 6 na kila mwisho wa jina weka namba 6. Hii siku ya Jumamosi. Alafu sasa chukua hii chupa moja inyunyize yote kwenye hiyo karatasi, alafu ifunge. Lakini ndani ya huo muda saa 6, tembea barabarani, kaokote kitambaa ambacho kipo na hasa kiwa cheusi ambacho kinakanyagwa kanyagwa tu na watu, kiokote na mkono wa shoto. Tena ukitaka kupatia kishike na mguu wa kushoto, yani usio umevaa viatu, uwe kama umevaa marapa, alafu unabana na vidole vya miguu wa kushoto, unainua, alafu unachukua na mkono wa shoto, alafu unaendelea na safari yako. Yaani hata kama umetoka huku na nyumbani ni huku, ulikuwa urudi huku, sasa hapa usigeuke kurudi, endelea kazungukie mbele huko, alafu ndo rudi nyumbani. Chukua kile kitambaa kifunge na karatasi yako, alafu utabakiwa na chupa 6. Kumbuka hapo. Sorry, maana nimesema chupa, si kama naambia chupa 6, chupa 7, nisameheni. Hii madungwa uwe na chupa 7. Kama jambo lako ni zito na unataka ulifunge hasa lisikufuatilie, yani ulinyamazike, uwe na chupa 7 za madungwa. Kwa chupa moja utakuwa umenyunyiza kwenye karatasi. Baada hapo utabakiwa na chupa 6. Chupa 6 utakwenda kwenye sehemu ambayo unahisi kumetulia hasa na si mahara ambako kunaweza kuja kubomolewa, kujengwa, sio na nini, yani sehemu ambayo iko tulivu, kimya, kama ni mti, kama ni gofu. Lakini vizuri kama unakwenda kwenye nyumba ya watu waliohama na limeshakuwa gofu na watu hapo sasa hawapo. Sasa unakwenda pale unachimba sehemu, ukichimba unafungua chupa zako 3, unamimina zote baada ya kuchimba kwanza, alafu unachukua ile karatasi ulifunga na kile kitambaa kwa kuomba kufunga lile jambo, kufunga huyo mtu asikufuatilie, unaifukia. Ukimaliza unachukua chupa zako zingine 3 unanyunyiza. Sasa hizi chupa 3 za pili unavonyunyiza, unahakikisha unakuwa umesimama, unanyunyiza moja, yani unaimwagilia moja ukiwa unaangalia upande mwingine, unatenga pande 3, zisiwe 4, pande 3. Moja unaangalia huku, Lakini unaangalia hivi huku na unanyunyiza, unahakikisha kwamba ni hapa. Yaani unapakagua kwa mguu kwa kisigino. Au na huku unaomba kama kisigino na kichogo kinaona, fulani anione kokote nikiwa, anifuatilie. Lakini kama kisigino na kichogo akioni, basi fulani mimi niwe kama kichogo chake, kama kisigino chake, asinione kama kichogo chake. Hivyo ndivyo unavyoomba. Utafunga mzee, na hapa madini mazito sana. Utafunga kabisa hilo jambo na wala hatakufuatilia. Sasa hiyo ni saa 6. Sawa? Ongea sana sina kaukiwa. Saa 7 na ndo saa yetu ya mwisho, kuna malaika Kamari, herufi zake ni D na P. Yule wa saa 6 ni F na R kama nilivyowaambia, huyu Kamari ni yule wa Jumatatu asubuhi. Sasa hapa nguvu ya maji. Kwa hiyo kama ni jambo liliomba, ukirudi nyumbani chukua maji na uwe na Smart Cleopatra, oga. Uwe na, yani manake ukiwa katika jambo lako ukiwa na madungu ya chupa 7 kwa matumizi niliokuelekeza, kuwa na Smart chupa moja. Ukirudi nyumbani ndani ya saa 7 kabla haijaisha, hakikisha umefungua Smart Cleopatra na unaoga. Unaifungua, unaimimina kwenye ndoo ya maji ya uvuguvugu, unaoga kuanzia kichwa, ili hilo jambo lisaulike. Kama ni madeni, kama ni kesi, kama ni nini, unajua mwenyewe. Tumia hiyo. Ukifaulu vizuri kutumia kwa maelekezo niliyokupatia, basi hakiki Mwenyezi Mungu atakuongoza na atakusaidia. Hii ni siku yake na hawa ni malaika wake na ni masaa yake, si ya mtu yoyote, si ya mtu yoyote, na si ushirikina. Maanake ushirikina ni nini? Hili neno mnaloambia ushirikina, maanake ni nini? Ushirikina, tafsiri ya neno ushirikina ni maneno. Nakupa kwa ufupi. Maneno unayoyatumia wewe mdomoni yanayokera Mwenyezi Mungu, yanayokera viumbe wake Mungu, yanayokera binadamu wenzio, hayo ndiyo ushirikina. Ndio ushirikina. Manake watu mnasikia neno ushirikina, neno shetani. Shetani ni nani? Hii nimeita hapa darasa. Au nafikiri nishatoa ile darasa. Ushirikina hivyo hivyo, na kila nishai kusema hivi kineno ushirikina. Kwa hiyo unatakiwa tu kuongeza akili. Unapojisaidia kwa ajili ya kuomba matatizo yako yapungue, huo si ushirikina. Yaani ushirikina ni nini? Tafakari. Shiriki, shiriki. Nini maana yake nini? Nini maana yake? Hizi ni dawa. Wewe una shida, unajipambania. Uchawi ni kumloga mtu. Unamloga mtu fulani apate matatizo, afya, nini, huo ni uchawi. Uchawi mweupe unamloga mtu kwenye mapenzi akupende. Uchawi mwekundu unamloga mtu apate matatizo, unamuonea. Ushirikina ni nini? Nini ushirikina? Neno ushirikina wenyewe wanaolitumia wameiandaa kuitusi mila na desturi zetu. Mimi ndio ninachokijua. Wenyewe wameliandaa hilo neno kama walivyoandaa neno mzimu, zimwi, kuzimu, ili neno mzimu liwe baya, kama wanavyotuzuia kwenda kwenye makaburi ya mababu zetu na mabibi zetu, kaambiwa mfu hana maana, mfu hatakusaidia. Kwenda kuabudu makaburi, yani kufanya kwenye eti kuabudu makaburi, maanake kufanya ibada kwenye makaburi ni kosa. Lakini wao hao hao wafu ndio wanayowataja kila siku kila kukicha kwenye vitabu vyao, na wakiwaita watakatifu, wakiwaita watukufu, wakiwapa majina ya kila aina kwa ajili yao. Na hao pia hawako katika ulimwengu kama alivyokuwa babu yako, bibi yako. Wewe kwenda kwa bibi yako na babu yako unazuiliwa. Hii Jumamosi ni siku nzuri kutembelea makaburi.
Siku nzuri kwenda kwenye makaburi kuomba shida zako zinazokukabili. Sasa naomba ieleweke, shida ni matatizo, sio kwenda kuomba upewe, kwenda kuomba matatizo yaondoke. Lazima uzingatie, unapoenda kuomba lazima una akili, unaomba nini? Jumamosi sio uende kwenye makaburi kwa mababu zako, kwa bibi zako, unafika zako pale unaomba, jamani, mimi sina mke, sina mume, sina watoto, mnisaidie. Hapana. Jamani, mimi nimekuja hapa mababu na mabibi, mwenzenu mimi sishiki ujauzito. Au kama ni mwanaume mwenzenu mimi sipewi taarifa kwamba mke fulani anaambia ana ujauzito. Yaani namna ya kuomba, sio upewe. Maana si siku ya kupewa, ni siku ya kuomba matatizo yaondoke. Au mimi jamani, kila nikihangaika sipati, sio naomba mnipe hela na sijui na angalau Mungu anisaidie nipate hela. Unachoomba jamani, kila nikihangaika mimi nakosa kupata. Wapi shida yangu? Naombeni shida hii ya kukosa iondoke. Ndivyo unavyotakiwa kuomba. Hii ni siku kubwa sana. Smart Cleopatra hii hapa, Bibi Madungwa hii hapa, zitakusaidia, zitakusupport. Maanake tumekupa darasa hili na tumekuwekea vitu vitakavyokusaidia, na hii ni siku ya 7 tukielimisha masaa 7 ili jambo lako liende likae vizuri. Na kama ninavyowaambia, hii Smart Cleopatra inapatikana kwa shilingi 10,000 pesa ya Tanzania, na hii Bibi Madungwa inapatikana kwa shilingi 15,000 pesa ya Tanzania, lakini hatuziuzi kwa keshi na hakuna mahara, si duka linauzwa. Kokote unapokuta mtu anauza keshi hizi, huyo ni tapeli. Namba ya kuuzia hii ni moja tu, nilipa namba hii peke yake ambayo unaiona hapa, na huwezi kuipata mahali kokote, yani kwamba ukakuta nyingine jina sio Ali Khatibu Kirusungu, basi huyo sio mimi. Ila hizi tulizoziandaa kwenye mzimu wa Kimwasa naziuza mimi mwenyewe mkononi. Mwamara na usoma mimi, tunazungumza au utazungumza na vijana wangu, tunakupataje, tunakutumiaje, unatuma hela yako. Baada ya kuwa tumeshazungumza tutakutumia, au kama unaweza kufika tunafika, unachukua. Hata Dar es Salaam, lakini kuna sehemu ambako unaweza tukaweka, tuna sehemu tumeweka, lakini sio dukani ukapewe hivi inauzwa dukani. Umeshalipia, nenda sehemu fulani utapewa. Hiyo ipo. Manake baada ya hapo tunakuwa tumemaliza masaa 7, tunaenda siku ya 8, masaa ya 8 ziada kama tulivyofanya kwenye siku nyingine. Saa 8 atakuja tena malaika huyu Zohari, na Zohari huyu saa 8 atakuwa ni wa kiume, na kama atakuwa ni wa kiume maana yake sifa yake atakuwa ameongoza zile herufi ambazo tulizisema pale ni herufi K na W. Saa 8 atakuwa ni mwanaume, maana yake atakuwa amerudi akiwa na jinsia ya kiume, lakini tayari siku ni fupi kwa sababu kutoka saa 8 mpaka 12 masaa ni machache, na anakuja akiwa na nguvu, lakini utawala wake ni wa kiume, lakini sio mkubwa, manake anapokea kijiti kutoka kwa mtanguzi ambaye ni mwanamke, manake siku hii ni ya kike. Kwa huyu ni K na W, na hapa kutakuwa ni sifa yake kubwa kwa saa 8. Sifa yake kubwa ni kupata masikilizano, utulivu, kama ni kikao, kama ni mipango, itakuwa na maana sana ikifanyika katika huu muda. Na saa 9 kutakuwepo na mushtara. Yule mushtara ambaye wa kiume alipatikana Alhamisi saa 1 ndio atakuwepo hapa saa 9 siku ya Jumamosi, ambaye atakuwa kazi yake kuja kusapoti, kusafirisha, maanake wanakuwa wanaiandaa kuanza upya siku ya Jumapili. Na saa 10 kutakuwepo na Milihi, ile sayari ambayo inaongoza A, M na Y, sayari ya moto ile ambayo tulisoma Jumanne saa 1. Kwa hiyo itakuwepo hapa saa 10, na katika saa 10 hii itakuja pia kuendelea kuangalia wale ambao waliomba uhai, walinusurika tuseme, kwa sababu hii Jumamosi inabeba sana mifumo ya kuendelea, yani kupata kuendelea kwa wale ambao walifaulu kuendelea kuishi, inakuja kuchukua hesabu hiyo. Maana yake Utagundua nimekwambia Jumapili saa 12 asubuhi kuna vifo vingi sana, kama una kumbukumbu hili jambo. Sasa hapa Huimilihi kwa mchana huu anakuja kuchukua hesabu kwa huu muda wa saa 10, kuchukua hesabu wale ambao wanatakiwa kuendelea kubaki. Tukija somo la usiku utakuja kunielewa tena. Na saa 11 atakuwepo yule Shams ambaye anapatikana Jumapili saa 1, anakuja kutoa taarifa. Kwa hasa hapa taarifa zinakuwa nzuri nzuri tu, sio taarifa mbaya, taarifa za mambo mazuri mazuri. Na saa 12, lakini taarifa nzuri ambazo ni zinachelewa. Taarifa nzuri lakini ni zile nzuri zinazochelewa. Na saa 12 atakapo Zuhura, ile Zuhura ya kiume ambaye anasimamia jina S, pia atakuwa ameungana na Shams kuongeza katika kupokea taarifa nzuri, lakini zile taarifa nzuri zinazochelewa. Mfano, maneno kusema kwamba amekuapproach. Kama mtu amekuapproach, si amekuahidi Kama amekuahidi kukuoa, lakini amekuahidi katika huu muda wa saa 11 na 12 katika siku hii ya Jumamosi, manake ndoa hiyo itachelewa kufungwa au inaweza isifungwe. Ahadi yoyote ambayo inakuwepo hapa mara nyingi ni ahadi nzuri, lakini inawezekana ikatimia kwa kuchelewa au isitimie. Hicho ndio kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo ni jambo la kulizingatia, lakini muda mzuri sasa kwa Jumamosi, muda huu kidogo unaweza kupanga mambo mengi yale ya promises hapa na pale kutoka na nini hivyo. Lakini kuna kitu kimoja nilikwambia ile siku ya Alhamisi usinywe, ila siku hii ya Jumamosi unastahili kunywa kapombe angalau kidogo. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Yaani hata kama hunywi basi kidogo ni dawa kwa hii siku ya Jumamosi. Yaani siku ya Jumamosi pombe ni dawa. Sitaki kuongea sana hili. Sitaki kuongea sana hili. Maana sitaki sana watu waseme imani yangu, imani hivi hivi. Lakini pombe katika siku ya Jumamosi, kunywa pombe kidogo ni dawa. Kwa ni vizuri ukanywa mvinyo yenye ulevi kidogo, sio wingi, kidogo, hii siku ya Jumamosi, ili kuweka nguvu sawa. Maanake siku ya Jumamosi ukitaka kujua uwezo wako wa akili, ukitumia maombi katika pombe unapata kuona uwezo wako wa akili. Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Subscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV na unifollow kwenye TikTok na Instagram kama AliKK2021. Namba zetu za simu ambazo unaziona hapa ndio unaweza kutupigia hizi namba kwa ajili ya mawasiliano na kwa ajili ya chochote kile, kama unataka kuja kwetu King'wasa hapa ufanye tiba au una jambo lolote. Lakini pia kama unahitaji kupata madungwa au Smart Cleopatra, utatumia hizi namba za simu kuwasiliana na sisi, lakini pia utalipia katika lipa namba ambayo unaiona ili uweze kupata, na jina la lipa namba ni hili hili Ali Khatib Kilusungu, na uamini kwamba usitapeliwe mahali kokote kwa kupewa madungwa au Smart Cleopatra fake, maana taarifa hizo tushapewa tayari, lakini za kwetu original tumefanya hivi ili wewe tukupe ile leo kwa original. Basi tumia kwa kulipa lipa namba hizi na wasiliana katika namba ambazo tuko nazo. Yeyote anayekupokelea katika namba hizi basi atakupa ushirikiano namna gani utaweza kupata madungwa au Smart Cleopatra.